Harmonize post yake ya juzi uliiona?
Mimi nimemuunga mkono. Atulie, mapenzi ya shamba. Harmonize anampenda Kajala. Kajala apendeki.
Harmonize anataka mke sasa hivi, sio girl.
Kajala ni aina ya wanawake ambao wanalitupa fuko la hela. Atakuja kujuta sana katika maisha yake baadaye.
Sababu ya Harmonize.
Ukiona mwanaume anakulilia, show some respect. Kwa sababu kile anachokulilia kitakuja kukuliza wewe baadaye. Alafu it's too late utakapomfuata atakwambia the door is closed. Nakwambia.
Lakini si mnasema
Kajala anaona raha sasa hivi anavyomsumbua Harmonize, anamlilia, anamwandikia message ajibu, anampigia simu ajibu, anaona raha. Lakini nimwambie malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Anachokipitia Harmonize atakuja kupitia, alafu itakuwa too late. Harmonize atakuwa amepata mtoto wake mdogo anaishi naye katika maisha yake ya ndoa. Nimwambie focus sasa hivi kwenye kazi, achane na mwanamke. Kajala atampasua kichwa. Mwanamke gani unapendwa upendeki? Umetaka, umeomba, ukitaka hela ya kwenda kula bata kwenye acha anakupa. Ukitaka hela ya bata kwenda wapi anakupa. Umetaka kwenda Dubai kakulipia. Umetaka sasa nataka kwenda China kutembea kakupa. Umesema nataka kwenda kula bata na washikaji zako.
hicho ni kipindi gani?
Muda mfupi hapa.
Baada ya birthday ya Amara.
Hapa katikati.
Walisema hawajarudiana. Au ilikuwa ni mtandaoni?
Kajala kila kitu anapewa anachotaka. Kajala hela matumizi kwa siku anachukua 1,800,000 kwa siku, na Harmonize anatoa.
Kwa siku.
Mimi mpaka Harmonize nikamwambia basi kiasi. Punguza.